Kujifunza dhambi, nini kinachotakiwa kifuate ndani yako. Jambo la kwanza nataka ujifunze kwa haraka haraka, mbona andika point ya kwanza nilisema kibiblia toba ni moja ya ufunguo au kanuni inayoleta ufumbuzi wa mambo mengi yanayomtatiza mwanadamu. Toba ni moja ya ufunguo au kanuni ya utatuzi au ufumbuzi wa mambo mengi yanayomtatiza mwanadamu. Kwa kibiblia kuna wakati mwingine Mungu anataka utumie toba kama nyenzo ya utatuzi wa matatizo. Na hii inatoka kwenye kile kiini tulichojifunza jana kwamba dhambi inaharibu maisha ya mwanadamu. Dhambi inabomoa na kuteketeza maisha ya mwanadamu. Kwa ukitaka upate ufumbuzi baadhi ya maeneo mengine, lazima ufahamu kitu kinachoitwa toba. Pointi ya pili, nataka uone kwamba Mungu anatafuta duniani mwanadamu mwenye moyo wa toba. Mungu anatafuta duniani mwanadamu mwenye moyo wa toba, anayeweza kujinyenyekesha na kujishusha hata kumlilia Mungu kwa ajili ya dhambi. Mungu anatafuta duniani mwanadamu, Mungu anatafuta watu namna hiyo. Mahali fulani wakati Yesu ameingia kwenye mateso, baada ya kupatwa na mateso mengi, asubuhi kumekucha, amebebeshwa msalaba mzito. Wakristo wengi mnaelewa hii history. Na ile kanzu yake ya zambarau, akabebeshwa msalaba, anaanza kupanda mlima. Ile inaonekana safari yake ya mateso anaoteseka kwa sababu tu ya dhambi. Yako mambo mengi pale, lakini jambo moja nataka nikukumbushe. Katikati ya safari akiwa anapanda mlima, akakutana na kundi la wanawake. Hebu sema kundi la wanawake.
Kundi la wanawake.
Sema tena kundi la wanawake.
Kundi la wanawake.
Nimesema walikuwepo wanawake, wakakutana naye, wakamwangalia umbo alilonalo, wakamwangalia uso alionao, wakamwangalia vazi alilonalo limegandamana na mwili wake, madamu yamejaa, limeushika mwili kama vile lote nalo ni mwili. Na kulikuwa na jua pengine kale. Unakumbuka ukanda wa nchi ya Israeli ni ukanda wa jangwa. Hakuwa kwenye hali nzuri na hali njema. Wanawake wakaanza kumlilia Yesu. Lakini Biblia inasema Yesu alipowatazama akawaambia, enyi wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na watoto wenu. Jililieni ninyi nafsi zenu na watoto wenu. Mahali aliwaambia kama mambo haya wamefanya kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu?
Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto.
Akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nataka uone pale. Na kama Yesu akasema jililieni ninyi na watoto wenu, walikuwa wanamlilia yeye kwa sababu ya mateso aliyonayo, kwa sababu taabu anayoiona kwake. Sasa yeye anawajibu, anawaambia jililieni nafsi zenu kwa ajili ya na watoto wenu. Kwa nini wajililie? Kuna nini? Yeye wanamlilia sababu ni yale mateso. Anapowaambia wajililie wao, wao wana nini? Walie kwa sababu ipi? Wanamwonea huruma msalaba aliyobeba na mateso. Alafu yeye anakataa, anasema msinihurumie mimi, msitazame mateso nilionayo, Msijali taabu niliyo nayo, msijali shida niliyo nayo. Kilio hiki kigeuzeni kisiwe kinanihusu mimi kwa sababu nateseka. Kigeuzeni kiwe kwa ajili yenu nafsi zenu na kwa ajili ya watoto wenu. Mungu anahitaji kilio, lakini kama kilio si kulia kwa ajili ya kitu kingine, ni kulia kwa ajili ya kuhitaji ukombozi, kulia kwa ajili ya kuhitaji wokovu, kulia kwa ajili ya kuhitaji uzima wa dunia na vizazi na watu wote. Na mimi leo niko hapa kutangaza kwamba Mungu anahitaji aone kilio chako, na hicho kilio mwambie Mungu, ninalia, unitoe kwenye dhambi, unitoe kwenye uharibifu, unitoe kwenye uovu. Vitu vingine ukilia Mungu anakushangaa, lakini agizo lake anataka tulie kwa ajili ya hali ya ulimwengu jinsi ilivyo. Haleluya.
Amina.
Taenda huko mbele nitazungumza sana hapo kwenye kulia. Wacha tuweke pause, lakini acha nikupe pointi ya tatu inayosema jambo la tatu kwenye mambo haya ya toba, Mungu anatamani ujue. Mimi naisema hivyo, lakini angalia unaweza kuandika uielewe. Mungu anatamani ujue kwamba yeye ni mwingi wa upendo, huruma na msamaha, anayesamehe dhambi. Kwenye swala la toba, Mungu anataka ujue yeye Mungu ni mwingi wa upendo, huruma na msamaha, anayesamehe dhambi.
Amina.
Hiyo ni pointi ya tatu. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 34, wanaoandika unaweza kuandika mstari wa 5 mpaka ule wa 9. Ya msomaji kama unaweza kuitangaza yote kwa pamoja.
Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana.
Bwana akashuka ndani ya lile wingu kule mlimani, ndiyo akalitangaza jina la Bwana.
Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli,
Bwana akapita mbele ya Musa akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli,
mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
mwenye kusamehe uovu
mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi,
na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe,
kuwa hana hatia kamwe. Ndio.
mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Ndio.
Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa akafanya haraka, ndio akainamisha kichwa hata nchi, akasujudu, akasema imetosha.
akasujudu, akasema, ikiwa sasa nime.
Nataka uone Mungu anachotangaza. He is a merciful God. Wazungu wanasema hivyo, mwingi wa huruma. He is a loving father, baba wa upendo na anayesamehe dhambi. Na Biblia mahali fulani inasema akisamehe anasahau. Nataka tuone hapo hicho kipande. Mungu anapotaka wanadamu tutubu, moja ya pointi kubwa anayotaka tuwe nayo tuielewe ndani kwamba hataki tu kwamba tutubu au hatuagizi tu tutubu, lakini katika kutubu anataka uwe na uelewa wa faida kwamba hautubu tu, unatubu kwa sababu yeye anasamehe, kwa sababu yeye ni wa huruma, kwa sababu yeye ni wa msamaha, kwa sababu yeye ni mwingi wa upendo.
Amina. Amina. Amina.
Ni bahati mbaya pale ambapo shetani anafanikiwa kwa wanadamu, anapowapa ugumu wa mioyo kutubu, anawafunga wasielewe moyo wa Mungu ukoje. Lakini wanadamu wangejua pendo la Mungu lilivyo, wangejua huruma ya Mungu ilivyo, wangejua Mungu alivyo mwingi wa msamaha, wasingeweka uzito kuomboleza na kulia kwa ajili ya toba. Ni mfano huu, hadithi moja ndogo, wacha nieleze kwenye hii point. Inawezekana pengine uliwahi kunisikia mahali, sio mara kwanza, lakini sio mbaya, wacha leo ikuletee tena kitu kipya. Hadithi inayohusu habari ya kijana mmoja alisoma mpaka chuo kikuu, akagraduate, akapata degree yake, lakini ndani ya moyo wake Jambo lililokuwa linamtafuna ndoto yake, yeye alikuwa anatamani kuwa dereva. Ile digrii aliyosomea, si alisomea BCC na vitu gani, hakuipenda. Akasema pamoja nimemaliza, mimi huku ndani nikipata ajira nyingine sitakuwa na amani wala furaha. Naanza tena upya, naenda VETA kusoma habari za udereva. Hii digrii naiwacha tu, naiweka kando, wacha nikasomee kitu kilichoko kwenye damu yangu na moyoni mwangu na ndoto yangu. Katafuta hela alikopata, kaenda VETA miaka 4. Kasoma, kapewa cheti cha udereva, kapewa na leseni nzuri kubwa kabisa. Akaenda kutafuta ajira, na alikuwa anapenda yeye kuendesha treni, udereva wake ni wa kuendesha treni. Akaenda kutafuta kazi kwenye kampuni ya treni, akapata kazi nzuri, kwa sababu alipenda sana kazi yake. Alioa mke, kajenga nyumba, kiwanja chake alinunua kando kando ya ile barabara ya treni, yani kwenye reli mahali fulani alikuwa anapita hapo akiwa dereva bado kijana hajaoa, akaona mazingira hapo, asema natamani niishi hapa sababu kazi yangu ni hii na naipenda sana kazi yangu, makazi yangu pia natamani yasiwe mbali na mazingira ya kazi yangu. Akanunua pale kiwanja, kajenga nyumba, kaoa mke, wakawa na mtoto mmoja. Mazoea yakawa vile, kila akikaribia nyumbani na treni yake anaanza kupiga oni kelele, mke wake na mtoto ndani wanasikia, wanajua baba anapita. Akikaribia wanaonana pale, akiwa na zawadi anawapa, akiwa na barua anawarushia, akiwa na chochote anawasalimia tu, anapungia, anajua ako salama na anapungia. Hivyo akiwa likizo anakaa nyumbani, lakini akiwa kazini mazoea ni hayo. Siku moja mama kasahau kwamba baba leo ni ratiba yake anapita. Muda ule ule akajisahau, akajichanganya, kaacha mtoto, akakimbia sokoni kwenda kununua mahitaji. Kumbe nyuma muda ule ule mzee ndo anapita, na soko kidogo lilikuwa mbali. Mzee kama kawaida akaanza kelele zake, anapiga honi. Mtoto akiwa ndani akasikia kelele za baba, akajua ni baba anapita. Mtoto alikuwa miaka 4 5 hivi, kijana. Akatoka nje ili amwone baba. Sasa unajua sehemu nyingi leri inapopita, sehemu nyingine wanaweka kifusi, leri inakaa juu, kuna vimlima hivi. Sasa pale ndipo palikuwa vile vile. Mtoto alipotoka nje akili yake ya kitoto ikamwambia, mimi hapa baba hawezi kuniona. Maana mara nyingi mama akitoka naye anamweka hapa begani, ndio anaweza kumuona baba kwenye kile kichwa cha treni. Kwa mtoto anasema leo niko mwenyewe, niko chini, baba hawezi kuniona. Akafunga safari, anapandisha kile kilima. Akaenda akasimama katikati ya leri. Akasema hapa baba ndio anaweza kuniona vizuri. Kabla baba yuko anamuona mtoto kasimama katikati ya leri. Ameshtuka, nini kimetokea? Mama yuko wapi leo? Kapiga kelele oni nyingi, ili kama yuko jikoni aache hata chakula kiungue, kama yuko bafuni afanye namna yote, hata ache hayo maji kuoga aje. Kelele za fujo fujo, haraka haraka, mama kokote aliko akimbie. Kimya, haoni kitu, anajiuliza kuna majambazi wameingia wamemuua mke wangu, au kaumwa ghafla, kalala kitandani hawezi. Nini kimetokea? Amejiuliza maswali mengi apate majibu. Kaongeza tena kelele, hakuna kitu. Baadaye akili ikamwambia, wewe baba, usipokuwa makini utaua mtoto. Umeshajua mama hatokei, hujui nini kimetokea, hangaika kumponya huyu mtoto. Akadili na mtoto, akaongeza kelele za kumashiria mtoto kuna hatari, toka hapo kwenye leri. Kumbe mtoto naye hajui chochote. Alipoona kelele zinazidi, akaanza kupiga makofi na anarukaruka, anasema yes baba, sasa kaniona. Hizi kelele anazopiga anaashiria kwamba kaniona. Kumbe baba anamwashiria ondoka, hatari, ajui. Baadaye baba akagundua kwamba mtoto somo hajalielewa. Akajiuliza maswali mara mbili mara tatu kwamba nifanye nini niokoe mtoto wangu? Ndio mtoto wangu wa kwanza, sina mwingine, itakuwaje nitaua mtoto kizembe? Nini kitatokea? Akajiuliza maswali mengi, akaona hakuna muda wa kufikiria na hakuna cha kufanya. Haraka haraka asema hapa lazima nipindue tu treni, hakuna namna, mtoto hajaelewa somo. Wakati akili imemwambia hivyo, anaanza sasa kukusanya nguvu za mikono na mwili wake wote, aushike ule usukani wa treni kwa nguvu zote, aukate kona ile, angushe treni. Wakati yuko kwenye maandalizi ndo amekamata usukani ule, anataka kukata kona. Akasikia rohoni mwake sauti inamwambia, kabla hujaangusha hiyo treni, geuza sura yako nyuma. Alivyogeuka haraka haraka kuona nyuma, akakutana na nyuso za mabilioni ya abiria aliyobeba.
Ile sauti ikamwambia, je, uko tayari kuua mabilioni uliobeba sababu ya mtoto huyu wako mmoja? Muulize jirani, ingekuwa ungefanyaje? Kwa mama mliozaa mnajua uchungu wa mtoto.